Time ya pande la Planet Bongo, eh?
Yeah, of course, time ya pande la Planet Bongo na leo tupo na Chuchu Hans, mmoja kati ya mabinti wa Kitanzania ambao kazi yake inaonekana, unajua eh?
Yes.
Amekuwa akiwekeza sana kwenye jamii yake.
Shemeji huyo.
Shemeji. Na mwaka jana pia nimepata taarifa, nilikuwa sijajua kama iko rasmi, alikuwa anaisimamia Miss Tanga pia. Kwa anawekeza sana kwenye jamii. Na naye Ronzi anamsimamia kama artist wake kwa muda sasa.
Yeah, of course.
Tangu mara ya pili nadhani ni interview Planet Bongo tunafanya na Chuchu Hans na msanii wake.
Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa ni kama mwaka juzi mwishoni hivi, alikuja pia hapa akamtambulisha kijana, then leo anakuja na release kazi na vitu vingine vinaenda. Lakini kabla ya kuanza kudiscuss kuhusiana na Ronzi, kuna taarifa nimeisikia. Mbona unaniangalia hivyo Chuchu Hans?
Tafadhali bwana. Na kuona unapokuja.
Anakusikilizia kaongea
Anakuona jicho
Ehe.
Kigoma.
anakuona je, yara unakuelekea je yara?
Unataka kutoa nini koko gani?
Ndugu yangu, kuna taarifa nimeisikia, nikaona mbona kama inoma bwana.
Eh.
Bwana nasikia Chuchu Hans kasusa, kuna video fulani movie.
Eh?
Kamwambia, oh, sikiliza producer, tuheshimiane. Hizi habari za kutuletea letea watu ajabu ajabu, nataka unichonganishe mimi na hawa watoto jua mambo siyataki hizi dharau ujue.
Nini hiyo tena?
Movie yako sifanyi, movie yako sifanyi. Watu wana adabu hawa. Hao ndo yani hao ndo wananiharibu nyumbani. Sky sina raha mimi kwa ajili yao. Potea na movie, toa script yako hapa. Niko hii mbona kama hii noma hii. Taarifa nadhani unayo, kitu ambacho nakizungumzia. So vyema tukatajana tajana majina sana hewani.
Yaani nini kilitokea Chuchu? Labda utuambie, maana utakuwa unaijua zaidi hiyo story.
Mimi mnaisikia kwenu.
Ah, jela katuma.
Tuambie tu, usijali, maana inawezekana labda
Yeah.
Ushe huo ubuyu.
tukianza tukapata pata taarifa na sisi maana huwa tunapigwa pigwa simu na sisi tuende kwenye mamovie.
Yeah, of course, yeah.
Nani huyo?
Amna, unajua hizi story zimevuma hivyo, ni kwamba haikuwa hivyo watu wanavyosema, ila kilichotokea ni kwamba nilikutana na mtu ambaye wanamzungumzia zungumzia, sipendi kutaja jina kwa sababu hivyo sijisikie anyway. Kwa hiyo yeah, watu wakatengeneza story ikawa story story, kwa sababu mimi ile zile pale ni kazi, mimi siwezi kukataa kazi kwa sababu ya mtu fulani, umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa sababu aloniita ni producer na yeye ni cast, mimi siwezi kumpangia casting kwa sababu story inahusu hivyo, na si story ilikuwa ni series. Kwa hiyo kilitokea kitu hicho, yaani tukakutana na mtu ambaye alikuwa na skendo skendo ambazo mimi nahusishwa.
Ah, cool. Oh, of course, yeah, ambazo wewe unahusishwa.
Yeah.
Na kwa faida ya msikilizaji, ili nisimwache dilema, ni kwamba mtu ambaye Chuchu Hans hakuelewana naye inasemekana anaharibu familia ya Chuchu Hans, kwa maana anatembea na brother Ray. Bwana Kigosi, Bwana Abdallah. Kama taarifa huna ndo nakufa.
Kwani
Yaani ndo nakupa taarifa hapa.
hivi vitu vya kabatini vya kwenye draw kabisa hivi.
Yani hivyo, yani
Siri ya ndani hiyo.
Anavyojua tu peke yake.
ushele, sema mimi naye jamani, kwa nini najua?
Mwaga mchele.
Msiniambie bwana mambo, msitaki kuyajua.
Sasa kama huyo mtu analeta tatizo, manake bado mko sawa na Kigosi, sio?
Ushaelewa?
Sijawahi kukosana mimi na Bajadi. Ni watu tu wanaongea.
Baba Jaden, yeah, okay. Yani bado mna mahusiano na Baba Jaden, yani naomba tuweke sawa jamani.
Baba Jaden.
Baba Jaden, eh? Eh bwana.
Yaani mimi Chuchu nitabaki kuwa Chuchu, nitabaki kwenye nafasi yangu, nitabaki hivyo kwa sababu ni mwanamke mwenye historia kwake, yani na niko proud na hilo. Kwa hiyo hata iweje, yani matatizo ya kutokea katika mahusiano ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yes. Na
Kwa mnaishi wote.
Akauliza eti mnaishi eh?
yes no.
Yes, no.
Yes no.
Yani manake mechi za ugenini kwamba kuna muda na kuwepo na kuna muda na nafanya shughuli zangu.
Yes, no, kwa maana kwamba
Sasa Chuchu
Yani sometimes yes, sometimes no. Yes, no.
kwa hiyo hamuishi wote. Yaani sasa hivi umetokea kwako au umetokea kwa Baba Jaden?
Nimetokea kwetu.
Umetokea kwenu. Kwa nini sasa yani you feel proud kwamba wewe uko ni mwanamke ambaye una historia kwake na yani wewe utabaki kwa yeye na yeye atabaki kwa yeye. Yani kwa nini sasa hamtengenezi hiyo chemistry kwamba mwe mnaishi pamoja iwe ni official, si wengine tufahamu bwana Chuchu?
Mimi tu sipendi kuweka vitu vyangu wazi. Inawezekana tunaishi wote pamoja. Kwa sababu Ray anampenda sana mtoto wake.
Kweli.
Yaani hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu akiwa anampenda mtoto wake anaweza akalala bila mtoto wake.
Oh yeah?
Jiulize hilo.
Wakati wewe unalala na mtoto.
Lakini kuna interview nilisikia siku ile kwenye Afro East album ya nali palipokuwa pana launchiwa ya Harmonize, kuna mtu akakuuliza kwamba kuna jambo gani hivi na hivi na hivi, ukasema yeye anabaki analea mtoto, kila mtu ana maisha yake, alafu baadaye ukaja ukapost kwamba jamani tusi hamna kitu kizuri kama kufurahi jamani, sema tu tunakosea kutegemea furaha ya mtu.
Hatari. Akili za usiku zile.
Kuna muonekano, amini kuna muunganiko wote kwa mambo ambayo yanatokea na hizi story ambazo zipo.
Labda nijibu hili linaweza kusaidia maswali mengi sana ambayo watu wanashindwa kuelewa. Mimi Chuchu kama Chuchu na lifestyle yangu ambayo ni tofauti sana. Na maisha yangu mimi haendeshwi na mtandao, naendeshwa mimi vile ninavyotaka na tunavyopanga. Na ndio maana mpaka leo unakuta vitu vingi, lakini mpaka leo niko bado na yani hivyo tu kwenye moyo. Yes. Kwa hiyo sipenda kuweka vitu vyangu wazi sana kuviongelea. Nikiongelea nilivyojibu swali lako ambalo nilijibu kwenye interview ya Harmonize kule, ni kwamba Ray anafanya kazi zake, mimi nafanya kazi zangu. Kwa hiyo sio muda wote tutakuwa tuko, kwa tutakutana, mtoto anatukutanisha sisi. Lakini kila mtu sio ile kwamba kugandana yeye, no.
So tena wewe tena ndo wetu ndo Lesa sasa hapo yani.
Basi ndo mama, basi ndo mama. Ndo mama, ndo mama, zako ndo
Hey. Mimi ndo Mama Jaden tena hapo tena ndo vipi bwana?
kuna
Shughuli nyingine inabidi ziendelee.
yeah, of course. Hii nadhani iko nje ya haya malumbano. Lakini nataka uniambie kwa experience, unajua eh? Lina alishawahi kututangazia kabisa kwamba sitaki mpenzi wangu awe wazi, maana rafiki zangu wa karibu, mastaa wenzangu wako na hiyo kawaida, wakishaona sehemu wenzao wamekaa wanaenda wana disturb na hawakai baada ya hapo. At least nadhani kinachowauma watu ni kwamba wakishaharibu na wao wana disappear hilo eneo, hawaonekani tena.
Ndio.
Hii kwa namna ambavyo umekaa timeline yako kwenye hii industry, umeshawaona mabinti, umeshawaona wanaume. Hili unaliaddress vipi wewe kwa watu ambao wanakusikiliza time hii hapa?
Hata mimi nadhani ndio utakuwa ni wa kwanza na wa mwisho kiukweli. Yaani hata mimi hicho kitu sometimes kinatokea, najutia, yani najutia vitu viwili, najutia mahusiano yangu kuwa wazi, najutia kudate na mtu maarufu, kwa sababu changamoto unazozipitia natakuwa nipewe tunzo.
Oh yeah?
Changamoto ni nyingi sana, sio upande wake tu, hata upande wangu. Yaani mkiwa mastaa unajua, yani kuna vitu vingi unaweza vikahappen ambavyo ni kawaida kwa mtu star, lakini kama mtu uko weak, yani una roho ndogo, unaweza ukafikiria tofauti.
Tofauti na vile hali.
Kwa sababu mtu anaweza kaja, yani msichana anaweza katoka, mfano unaweza tukatoka labda au tuko airport tunasafiri vyovyote vile, anaweza katoka msichana huko alipotoka, chombo chombo kweli, yani mwenyewe unajiangalia mara mbili.
Mwenyewe ukijiangalia unaona palitakiwa kitu hapa.
Chuchu, hata wewe.
Unatoka huko mbio. No, mimi mtu akiwa mzuri namsifia hata akinipita. Yaani niko hivyo. Kwa nini? Yaani ndo kajaliwa, watu tunatofautiana.
Yeah.
Kwa hiyo waweza kushangaa katoka huko. Yaani ile unajua ile amehamaki vile. Sasa kwa sababu mimi ni maarufu na pia kuna watu ambao wanatokea hivyo, ni kitu cha kawaida, lakini ukiondoa sasa umaarufu wetu ukaweka pembeni, ukiingia ukabaki na ile kwamba mahusiano kama mahusiano, ile wivu, kujisikia nini, unajua vile.
Ukabaki na nafsi
Yaani vipo kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sio kazi ndogo.
na Ray ndo
Mtu anakuja anajua yuko amechanganyikiwa kabisa. Yaani hivyo namhaga na mkiss, yani hivyo. Yeah.
sasa hiyo hadi na kisi hiyo
Sio tanki, yani kiss ile lazima.
Lakini sasa hivi tuna corona hamna tena.
Hamna tena mambo, kuna corona.
Hebu
Kwaje anakwambia analo kama stamina.
Pumzika. Mimi nakwambia narusha ngumi. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri Chuchu Hans, kabla ya kwenda kumzungumzia na Ronzi hapa, Ray anawezekana akawa ndo mtu wako wa mwisho maarufu kwa sababu umesema au sijakuelewa.
Ndio. Kishafunga kitabu kwa kweli.
hiyo ni taarifa mbaya sana kwa Dea.
Umeshafunga kitabu. Taarifa mbaya sana kwa Dea kwamba baada ya hapa, pole sana DJ unayefanya kazi East Africa. Sina time na wewe na huo star wako. Nyau wewe. Ronzi ni aje? Chukua mic tupige story mdogo wangu.
Shwari mzee, nakwaje?
Mzuka.
Shwari kabisa.
Na remix yako ile na Moni Central Zone na Young Dunya kama imeenda sana ile. Ukiwa kama artist unaona nini kwenye career yako baada ya kufanya ule wimbo?
Yeah, imeenda. Mimi naona ukubwa kwa sababu first time naambiwa na manager kwamba Young Lunya pamoja na Moni Central Zone wanataka waingize vocals. Nilikuwa sijaichukulia kihivyo kwa sababu wale wanafanya hip hop, wanafanya kuchana.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimeichukulia ile ngoma kwamba ni ya kubembeleza moja kwa moja. So remix imenishangaza sana kwa sababu ni ngoma ambayo inapendwa, afu bahati nzuri inapendwa sana vijana wengi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeniweka katika sehemu kubwa sana ambayo mimi mwenyewe sijategemea kufikia.
Okay.
Yes.
Nice. Unataka ulize swali Dori?
Nitaka nimuulize Chuchu Hans swali. Chuchu Hans, wewe tunavyofahamu kwamba wewe ni msanii wa Bongo Movie, nitaka nifahamu kwa sasa hivi umekuwa ukisimamia wasanii hawa wa muziki. Changamoto ipi labda ambayo unakutana nayo katika kuwasimamia hawa wasanii wa muziki?
Naweza kusema labda mimi nina bahati. Sijajua bado kuniumiza kichwa au kuweza kujutia kuwasimamia. Kwa sababu unajua kila kitu siku ya kwanza ukitengeneza kila kitu siku ya kwanza kabisa, nadhani vitu vingine vyote vinaenda hivyo. Yaani vitaenda vile ulivyopanga. Vikitokea labda ni bahati mbaya kwa makusudi. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote nashukuru. Yaani niko nao tu vizuri. Yaani kazi kazi.
Hivyo.